Eneo bunge la Bonchari ambapo pia wakazi 52,000 wanatarajiwa kumchagua mbunge wao katika uchaguzi mdogo hapo kesho baada ya wagombea 11 kufanya kampeni zilizosheheni ghasia kwa miezi mitatu. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya mbunge wa eneo hilo Oro Oyieko kufariki. Crispin Otieno anaungana nasi kutoka huko na mengi zaidi kuhusiana na maandalizi yalivyo. Crispin.
Na Mashirima, na kupata kwa njia iliyo safi zaidi. Nipo katika eneo ambalo litatumika kama eneo la kujumuisha kura katika uchaguzi mdogo huu wa Bonchari. Hapo awali tulizungumza na msimamizi mkuu wa masuala haya kutoka tume ya IEBC Bwana Benson Ambuko, ambaye alituarifu kwamba tayari zaidi ya maafisa wale wa IEBC 500 wamekwisha hamasishwa dhidi kuhusu jinsi ambavyo watakavyotekeleza wajibu wao. Itakumbuka kwamba eneo bunge hili la Bonchari lina takriban wapiga kura 52,900 na hao ndio wapiga kura ambao wanatarajiwa kujitokeza hiyo kesho kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi kuhakikisha kwamba wameweza kuchagua kiongozi wao kwa muda wa miezi 15 zijazo. Alafu katika uchaguzi huu vile vile tunao jumla ya vituo vya kupigia kura 103 kote eneo bunge hili la Bonchari. Vile vile utakumbuka kwamba eneo hili la Bonchari limeweza kuhusisha wale ambao wanagombea kiti hiki cha ubunge, jumla ya wagombeaji 13 ambao watagaragazana katika kinyang'anyiro hichi. Vile vile akitujulisha katika masuala yanayofungamana na uchaguzi huu, afisa huyo mkuu wa IEBC ametuelezea kwamba mwendo wa saa 9 wataanza kusambaza vile boxi ama zile box ambazo zitatumika katika uchaguzi huu hapo kesho kuanzia saa 12. Vile vile wenyeji pia hapa wale ambao watahusika katika uchaguzi huu wameelekezwa kwamba watajitokeza wakiwa wamevaa barakoa zao kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wametimiza yale matakwa yaliyowekwa na Wizara ya Afya ya kukabiliana na janga la corona. Na kwa sasa kutokana na shughuli hii ambayo kwa sasa inazidi kushika kasi eneo hili la Bonchari, maafisa wa usalama wamekwisha fika hapa kwa wingi zaidi kuhakikisha kwamba nao pia wameweza kutekeleza wajibu wao kulingana na sheria. Hapo awali ambapo tuliweza kuzungumza na kamanda wa ukanda huu wa Nyanza Bwana Magu Mutindika, alitoa wito kwamba wenyeji wajitokeze kwa wingi na wahakikishe kwamba shughuli hii ya upigaji kura katika eneo bunge hili la Bonchari limekuwa wa amani kabla na hata baada ya uchaguzi. Hayo akisema, akitoa taarifa ama akitoa kauli kali hususan kwa wale ambao watapatikana kama wanajihusisha na masuala yanayokiuka yale masharti ya IEBC kwamba wataadhibiwa ama watachukuliwa hatua za kisheria ili kuhakikisha kwamba shughuli ambazo zitakuwa zinaafikiana na yale matakwa ama na sheria za nchi, wale ambao watapatikana kama labda wanatoa hongo kwa wale ambao ni wapiga kura, basi sheria itakuwa inachukua mkondo wao. Na kwa sasa kila kitu kimekwisha, kila kitu kwa sasa imekuwa tayari katika eneo bunge hili la Bonchari, na itakapofika hapo mwendo wa saa 9 basi tutakuwa tukishuhudia jinsi ambavyo vijisanduku vitakavyokuwa vikisambazwa kote maeneo ya kupigia kura 103. Na kama runinga ya Citizen tuko hapa ange zaidi kwa pamoja na mpiga picha wangu Dismas Nabiswa pamoja na Laura, tukihakikisha kwamba watazamaji wetu wamenufaika kutokana na yale ambayo yatakuwa yakijiri hapa. La mno pia itakumbuka kwamba katika uchaguzi huu wa Bonchari kuna wale ambao ni wagombeaji wakuu, hususan wale wanaotoka mrengo wa UDA, Jubilee pamoja na ODM. Huu ndio fursa ambao watapata kugaragazana katika uwanja huu wa kisiasa, kudhihirisha umahiri wao katika ulingo huu wa kisiasa. Na kama Citizen tuko ange zaidi, masuala haya yote tutazidi kuyafuatilia kote eneo bunge hili la Bonchari, na hapo baadaye vile vile tutaweza kuandaa taarifa zetu za saa 1, saa 10 na hata saa 3 kwa manufaa ya watazamaji wetu. Mashirima.